Yes, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV, hope you good. And mimi naitwa Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Karibu niweze kukupatia yale mastori yaliyo trend kwenye social media of course. Na siku ya leo habari ambayo ina trend ni story ya kwake mwanadada msanii wa muziki Gachi pamoja na Yammy, ambapo msanii huyu wa muziki Gachi anadai kwamba msanii wa muziki Yammy ambaye alikuwa chini ya lebo ya The African Princess, lakini baadaye wakaachana, anasema kwamba Yammy amemuibia bwana wake, kwa maana ya Yammy amemuibia mpenzi wake ambaye siku zote ndo alikuwa naye. Kwa mujibu wa Gachi anasema kwamba Yammy alikuwa rafiki yake kipindi hicho, na alivyokuwa rafiki yake alimtambulisha kwa huyo sponsor wake ambavyo yeye anamuita ama mubaba wake, alimtambulisha. Then mara baada ya kumtambulisha, mambo yaliyofuatia ndo kama hayo, akaja kugundua kwamba Yammy anatoka na mpenzi wake. Siku ambayo aligundua kwamba Yammy anatoka na mpenzi wake ni siku ya juzi, siku ya Valentine, ambapo kila mtu alikuwa akiposti kuhusiana na vile vitu ambavyo wapenzi, ilikuwa ni siku ya wapendanao actually, na so kila mtu alikuwa akipost kuhusiana na kile ambacho mwenzi wake ameweza kumzawadia kwa siku hiyo ya Valentine. Na siku hiyo Yammy akaweza kuposti vitu vingi sana, akaweza kuposti midoli, zawadi kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ambalo liliwashtua watu wengi ni kuhusu pesa nyingi sana. Siku hiyo Yammy alikuwa amezawadiwa na aliweza kupiga nazo picha, akaweza kuziposti. Mara baada ya kuweza kuziposti, lakini akaandika kwamba hivi, msije mkasema kwamba nimejizawadia mwenyewe hizo zawadi, hizo zawadi nimezawadiwa na mpenzi wangu, japo alipomposti alificha sura ya huyo mpenzi wake. Sasa mara baada ya Gachi kuweza kuziona hizo picha, ndo akagundua kwamba oh, kumbe Yammy amemchukulia mpenzi wangu. Sasa mara baada ya kuweza kugundua hivyo, sasa ndo akawa ameandika kupitia ukurasa wake wa Insta story, Gachi akawa ameandika hivi: nilikuwa najiuliza sana, mbona binti anajua sana kuimba, kwa nini sasa Nandy, akimaanisha The African Princess na Nandy, kwa nini Nandy amtaki tena? Kumbe kananyakua kama mwewe. Binti, Mungu anakuona sana huko ulipo, nafsi kusute ulichonifanyia kitakukuta mara elfu. Sasa nawaza nisingekutambulisha huyo mtu ungekuwa na maisha gani sasa hivi aisee. Ameandika Gachi kupitia ukurasa wake wa Insta story. Lakini ukiachana na hilo andiko ambalo alikuwa ameliandika hapo Gachi, Gachi pia aliweza kuongea na Juma Lokole, na Juma Lokole akaweza kuzipandisha hizo story kupitia Instagram yake. Akawa ameongea naye akasimulia jinsi ambavyo aliweza kumkutanisha Yammy na huyo sponsor wake mpaka pale ambapo sponsor akaamua kutembea na Yammy, na Yammy akaamua kuiba bwana wa rafiki yake. Lakini huu ni upande mmoja tu wa Gachi, lakini Yammy hajaweza kusema chochote licha ya kutupiwa lawama zote hizo ambazo unaziona hapo, hajaweza kusema kitu chochote, amekaa kimya na ameendelea kufanya kazi zake. Na as you know kwamba Yammy saizi ana wimbo mpya, kwa hiyo anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida of course, na maisha mengine yanaendelea licha ya yeye kuweza kusemwa ama kupewa tuhuma na aliyekuwa rafiki yake Gachi. Lakini kuna story ambayo pia Juma Lokole aliweza kuionyesha siku hii ya leo, mara baada ya kuweza kumsikia ama mara baada ya kuweza kufanya mahojiano na Gachi, akajitokeza mwanadada mwingine anasema kwamba hata huyo Gachi pia alikuwa sio bwana wake, kwamba huyo mbaba alikuwa ni bwana wangu mimi, na mimi ndio nilimtambulisha Gachi kwake, so hata alivyoibiwa ni sawa kabisa, kwa sababu hata huyo Gachi huyo bwana alikuwa sio bwana wake, na inavyosemekana kwamba huyo bwana ama huyo mubaba sio pia bwana wao wote, ni mume wa mtu ambao wao wanajaribu kutoka naye kwa sababu ni sponsor, ili aweze kuwawezesha kwenye miziki yao na kadhalika. So kwa upande wako unasimama wapi? Wewe upo kwenye upande wa nani? Upo kwenye upande wa Gachi kwamba Gachi ndo ameibiwa mpenzi na rafiki yake, ama upo kwa upande wa Yammy kwamba kama ulikuwa unamwacha sponsor na zagazaga basi tunapita naye, ama upo kwenye upande gani? Unaendelea kuwaamini marafiki mpaka saizi, kuwatambulisha na kuwaelezea kila kitu ambacho unakipitia, situation zote ambazo unazipitia wewe na mpenzi wako, bado unaendelea kuzifanya ama vipi? Drop comment yako kupitia YouTube hapa hapa, lakini pia Instagram ya Wabobezi TV, lakini pia kule TikTok tunapatikana kwa jina hilo hilo moja. Hakikisha umetufollow, umelike, umecomment, umesubscribe ili mambo mengine yaweze kuwa fresh. Mimi naitwa Jen Viva, and this is Wabobezi TV.